Mamlaka ya utawala katika nafasi yoyote ya mtu yoyote katika dunia hii inaanza kiroho. Aliyeshinda kiroho atatawala kimwili, aliyeshindwa kiroho hatatawala kimwili. Hivyo mamlaka ya nchi hii kiroho na kimwili, nchi ya Tanzania, nchi teule, nchi ambayo mapenzi ya Mungu yanasimama sasa, kiroho na kimwili, ipo chini ya Mungu, chini ya mjumbe wake mwaminifu Nabii Musa. Kwa siku nyingi, kwa miaka mingi, mmeongoza kwa desturi za miungu na mapepo na mizimu. Mwenye uchawi mwingi ndo alikuwa anakaa Ikulu. Mwenye namna nyingi za kuloga ndiye alikuwa anasimama Ikulu. Sio sasa. Mungu anawatangazia waovu wote ya kuwa hii ni nchi takatifu, hiyo ni nchi teule, hiyo ni nchi ambayo sauti ya Mungu itatoka hapa. Tunawakutangazia mama wewe Yezebeli, Mama Samia na watu wako na genge lako, hamna kibali juu ya nchi hii tena, hamna kibali. Ndio maana hata sasa huna amani moyoni mwako na hutaipata, na ukikaidi ni kifo ndicho kitakachokupata. Maana Mungu ameshakuonya mara nyingi, ametumia watu wengi kukuonya, lakini bado umekaidi. Wewe pamoja na genge lako mtaondoka, lazima muondoke. Huwezi kushindana na Mungu ukashinda, hauwezi kuzuia kazi ya Mungu ukafanikiwa. Nabii ndiye mshindi wa kiti hicho cha enzi cha Mungu. Ameshinda, Mungu ameshinda, na Mungu anataka kutawala kupitia mjumbe wake kwa jinsi apendavyo yeye. Samia, huwezi kuwa rais wa nchi hii tena, na hautakuwa, maana katika ulimwengu wa roho ambako ndiko kwenye mipango na kibali tayari Mungu ameshampa mwingine, na mamlaka hiyo ameiweka chini ya mjumbe wake. Ndio maana kwanza ulipewa barua ya kwanza kuhusu mwenendo wako, ukadharau. Ukapewa barua ya pili, ukadharau, na sasa imetoka ya tatu, ni kwamba ni nje, huna kibali. Yote unayofanya ni kujilisha upepo, yote unayofanya ni kujitesa bure. Hata uinue vita, hautaweza kukaa mahali hapo. Matatizo na aibu na fedhea na mateso ndivyo utakavyovuna. Huyo uliokuwa unafanya vita naye kila siku, Nabii Musa, ndiye pekee mwenye mamlaka ya kuitumia nafasi ya kiti hicho kwa jinsi anavyopenda, aidha kumweka mtu au kukaa mwenyewe. Nawe kwa bahati mbaya umeinuka juu yake, umefanya vita naye. Nabii alipomwita Gwajima, kwa sababu ya kosa lile la Gwajima kutokumsikiliza nabii, ukamblock. Hukuweza tena kumwacha. Kila ambaye aliyeinuka, aliyeonekana na nuru na kibali cha kutawala, ulimletea fujo, ulimletea madhara, ulimdhuru kwa namna moja au nyingine. Gwajima kwa namna hiyo akawa hana amani, kwenye chama hayupo tena, yupo kama hayupo. Nguvu ile umeiondoa kwa sababu uliona kibali juu yake. Baada ya hapo ukarudi kwa magoti kwa nabii, ukapiga magoti kwamba nakusihi, nakusihi, naomba niendelee, nitatii yote Mungu anayosema. Lakini ukageuka. Baada ya kukwambia nenda, ukageuka. Mwezi ikapita, ukageuka, ukaungana na joka wa nchi hii, ukaungana na Lewiathani, ukaungana na mfalme wa Tiro, mzee wa Msoga, mzee wa Bagamoyo, Kikwete. Ukaenda kuzimu, ukachukua matambiko, ukachukua vichwa vya mbuzi, mkachukua mambo ya hovyo, mkayaleta Ikulu, mkageuka, mkaacha njia ambayo Mungu alikuamuru ipite. Ndio maana ule mwezi wa kwanza Yalizungumzwa mema kutoka kwenye madhabahu hii juu yako, nawe ulipogeuka, Mungu kupitia mjumbe wake ametoa kibali kwako. Sasa ona, kila sehemu mambo ni hovyo, na wabeba watu wa Dar es Salaam waende wakaonekane wengi Mwanza. Ni aibu, ni aibu, na mwisho wako nitakuwa ni mbaya zaidi kuliko ilivyo sasa, kwa maana unaishindana naye ni Mungu, sio mtu. Mtu huyu unayemuona ni mjumbe tu, na nyuma yake analo jeshi la Mungu ambalo hutaweza kulizuia kwa namna yoyote. Hiyo kuzimu unayoitegemea imeshindwa. Huyo Mungu wa Tanzania, Joka mzee wa Bagamoyo, Kikwete, ameshindwa, naye anahesabu siku za kutoka dunia hii. Hutaweza, nawe njia ni ile ile. Waovu wote njia yao ni kifo. Kibali kilipoondolewa akapewa Tundu Lissu, naye ulipoona neema hiyo kwake, ulipoona kibali hicho kwake, ukampa kesi, ukamweka ndani, ukidhani kwa kumweka ndani yule ndiwe wewe utapata kibali hicho, ndiwe wewe utapata kibali hicho. Mwisho wa siku haikuwa hivyo, imekuwa ni aibu kwako bado. Umetoa kila wapinzani, kila anayeonekana kuwa na neema fulani anaondolewa. Haikutosha bado, wakati huu tena, baada ya kuona Mpina naye neema inamjia, ukamuondoa kwa kuwatuma watu watume pingamizi juu yake. Hayo yote usidhani watu hawayaoni, wao hawayaoni, lakini huyu mwenye Tanzania yake aliye kiroho anajua, maana hakuna atakayekanyaga hapo bila kupakwa mafuta, bila kupewa kibali, na hakuna kibali kilichotolewa kwa yoyote sasa isipokuwa mpaka upitie kwa mjumbe huyu ambaye umeinua vita naye. Umetuma watekaji zaidi ya 500, umetumia mbinu mbalimbali, lakini mwisho wa siku umeshindwa. Mwisho wa siku ni aibu. Mwisho wa siku hakuna ulichoweza kuambulia. Hivyo mjue ya kuwa kuzimu inawafanyia watu vita. Kila mtu ambaye anaonekana kibali kwake ni kinainuka cha neema cha utawala, huyo amekuwa adui wa waovu hawa, amekuwa na uhalali wa kifo kwao, amekuwa na uhalali wa kuteseka kwao. Watu wasiseme ukweli, watu wasionekane na kibali cha Mungu, hawa wamekuwa ni watu wa kuteseka. Ndio uovu wa nchi hii. Wanaobaki salama ni wale wanaojipendekeza na wanafiki. Viongozi wa dini wanafiki ndio walio salama. Mtu ambaye amesoma business, amesoma mambo ya political science, how can you control religious issues? Mungu ndiye anawatawala watu na kuwaongoza kwa jinsi ya matakwa yake, sio mtu aongoze mapenzi ya Mungu, never. Kwa hiyo huyu aliyopo sasa ni mjumbe ambayo mamlaka ya Mungu ya kutawala, ya kuongoza, ya kuamuru ipo chini yake. Mungu amempa kibali cha kuipiga nchi na dunia jinsi apendavyo. Utakufa na utatoka na utaangamia kwa namna na kwa njia usizozijua. You will never sit on that throne. Hutakaa hapo, hutafurahi, hutakunywa chai ya maziwa na asali na ukafurahi hapo. Utazika, baada ya kuzika ni nusu milingoti mpaka useme kwamba imetosha, natoka. Baada ya idadi ya waovu wenu kuisha, ndipo utakatifu wa Mungu utaingia katika kiti hicho cha enzi, mahali hapo. Maana kiti hakipo hapo sasa, hapo lipo bosheni tu, lakini mamlaka ya kukaa hapo haipo, ipo chini ya mjumbe. Kwa hiyo mateso haya kwa waovu hayataisha. Sasa nabii anakuja kwa njia isiyojulikana, msiyoijua, kama ulivyowaondoa wale wenye haki ambao wanateseka kwa kesi za uongo, wanateseka kwa vitisho vya uongo. Kila aliyeonekana na neema anaenguliwa, anatupwa mbali. Na wengine kwa kusema ukweli umewateka, hizo damu, hizo damu zitainuka juu yako na kizazi chako, na laana hiyo haitakuondoka milele yote, haitakuondoka. Kwa hiyo ujue ya kuwa hiyo sio nchi ya mchezo. Unafanya bato na Mungu, unashindana na Mungu aliyekuleta duniani. Matokeo yake utayaona. Matokeo yake utayaona. Na huo ndio ujumbe wa Mungu kwako. Mamlaka ya nchi hii ni ya kimungu, na anayeongoza mapenzi ya Mungu ni mjumbe wa Mungu, Nabii Musa, ambaye sasa yeye mwenyewe anakwenda kukaa hapo. Maana kila aliyemuinua na kumpa kibali cha kukaa hapo kwa niaba yake ameonekana kutokusikia, ameonekana kudharau, na hata wengine kwa udhaifu wa kufuata maelekezo wamekuwa rahisi kuzuiliwa na kupingwa. Sasa wote uliowaondoa ni zamu yako kuondolewa. Hii ndiyo Tanzania, nchi teule ya Mungu. Kila anayeinuka kupingana na Mungu ni kifo. Kama joka la nchi hii limeshakufa, kiroho amekwisha kufa, kiroho amekata tamaa, kiroho amekabidhi mamlaka, amekabidhi ofisi kwa mjumbe wa agano. Miungu na mapepo yote dunia nzima imekabidhi. Nchi za Afrika mnaziona zinageuza utawala. Usidhani vinatokea tu, ni sanduku la agano kutoka hapa Tanzania chini ya mjumbe ndilo linaloamua hayo. Mmeona Madagascar, mmeona Kongo, mmeona visiwa vya Shelisheli na maeneo fulani, maeneo nchi mbalimbali, watu wanarudi kuitafuta haki, sio bure. Ni wakati wa Mungu kusimama haki. Kabla Mungu kutawala, lazima haki irudi. Kwa hiyo kafara zote na vyote mnavyofanya havitawasaidia, maana miungu na kuzimu ni vita ambayo mjumbe ameshapigana nayo miaka mingi akaishinda. Kama mapepo na mizimu na miungu ya dunia haina nguvu juu yake na imekabidhi mamlaka. What about hawa waganga wa kienyeji? What about our Freemasons and others? They have no power juu ya mjumbe wa agano Nabii Musa. Huyo ndiye rais anayekuja kukaa mahali hapo, lakini kabla hajaja kukaa hapo, lazima wakong'ote kwanza, lazima waponde kwanza, lazima muondoshwe, uovu usafishwe kabisa, ndipo aje hapa. Idadi yenu ya vifo itimie, nusu milingoti za kutosha, rest in peace zisizo na idadi zitokee hapo, ndipo nuru ya Mungu inakwenda kuangaza hapa. Hii nuru mnaitafuta Afrika iko hapa. Viongozi wa Mungu mmekuwa vipofu. Baada ya kusikia na kutii Mungu anachosema, mmekuwa watu wa kufata mkumbo. Sasa ni watu wa kuhangaika na kukimbia na kuacha kondoo wa Mungu kwa sababu ya unafiki na mali na malumbano yasiyo na maana. Mnatazama kibinadamu baada ya kutazama na kusikia sauti ya Mungu inayowaelekeza mfanye nini. Mwisho wenu ni mbaya sana. Aibu itawakuta hapo mnapotaja na kukusudia sehemu hizo, mtakapokuja kuona kile ambacho kinafanywa na mjumbe na akafunuliwa wakati wake unapofika, aibu itakuwa juu yenu. Kuitambueni ya kuwa haya hayatokei bahati mbaya, na wala hana uwezo wa kuzuia watu wa Mungu walioinuka sasa kuifata haki. Hana uwezo wowote, maana mjumbe wa agano ndiye anayecontrol haya. Hana uwezo wa kuzuia, hana uwezo wa kufanya chochote, maana hana kibali cha kukaa hapo. Atakavyozidi kukaidi, ni madhara juu yake, ni vifo juu yake, ni matatizo juu yake, ni matatizo juu yake. Paka useme. Mungu awabariki sana. Jueni ya kuwa hakuna vitisho vyovyote vya kutoka mahala popote vinavyoweza kubadilisha mpango wa Mungu katika taifa hili. Hili taifa Mungu analitaka kwa matumizi yake, na wakati ni sasa, na muongoza hayo yote ni huyo mjumbe wa agano ambaye anakwenda kukaa hapo muda si mrefu. Yote haya yataenea na nchi zote duniani. Amen.